Ingia, mlango upo wazi.
Habari za asubuhi Chausiku.
Salama, karibu ukae.
Mi wala sijaja kukaa, nimekuja kudai kodi yangu ya nyumba.
Jamani, si tulikubaliana nitakulipa mwisho wa mwezi? Sasa mbona unakuja kunidai kabla muda tuliokubaliana haujafika?
Nisamehe tu shoga yangu kwa kuja kukudai kabla ya muda tuliokubaliana. Yaani mwenzio hapa nilipo nina shida na sina pesa. Nikaona nije kwako nipatie chochote ulichonacho nipate kujistiri wakati nasubiri mwisho wa mwezi ufike.
Huna shida wala nini, nakujua vizuri shogangu. Wewe sema tu jana umeona danga langu jipya, basi unataka kupima uzito wa mifuko yake.
Kweli Chausiku mwenzio nina shida na pesa, na jana mimi sikuwepo wala hilo danga lako sijaliona. Hizo habari za danga ndo kwanza nazisikia kwako.
Sasa kwa taarifa yako, mwenzio nimepata danga la maana, na jana alikuja kuangalia nyumba ninayoishi. Akaniambia kwa urembo nilionao sistahili kuishi kwenye hii nyumba. Hivyo muda wote kuanzia sasa nahama hapa kwako. Hivyo anza kutafuta mpangaji mwingine.
Jamani Chausiku, usihame bwana, mwenzio nilikuwa nimekuzoea.
Shida sio mimi, shida ni huyo sponsor. Mimi nafuata tu maelekezo anayonipatia.
Sawa, kama ndo mmeamua iwe hivyo, basi mpigie simu mwambie akutumie hiyo hela yangu ya kodi ambayo ninakudai ili niweze kutatua shida zangu.
Hivi unanidai kodi ya miezi mingapi vile?
Nakudai kodi ya miezi 3 tu.
Usijali shoga yangu, limeisha hilo. Na kwa kuwa huwa unanivumilia sana wakati ambao huwa nakuwa sina hela ya kukulipa kodi, nitamwambia nadaiwa hela ya miezi 6 na hiyo pesa yote itakuwa yako.
Nashukuru sana shoga yangu, na Mwenyezi Mungu akuzidishie pale ulipopungukiwa.
Amina, lakini na wewe tafuta mwanaume mwenye pesa, uache kutegemea pesa za kodi.
Sasa mimi nitampata wapi?
Usijali shoga yangu, nitakupa connection. Hebu ngoja kwanza nimpigie huyu mwanaume atume hiyo hela sasa hivi.
Sawa shoga yangu, weka basi loudspeaker na mimi nisikie sauti ya mwanaume mwenye pesa nisafishe nyota.
Poa.
Halo?
Hello baby, mambo?
Poa.
Baby, naomba unitumie hela nilipe kodi, mwenye nyumba ananisumbua sana.
Mimi na mke wangu tulilijua hilo, ndio maana tukajenga nyumba yetu.
Unasemaje Alex?
Tafuta mwanaume mwenye akili mjenge.